Mtazamaji wa PMP TV, tumefanikiwa kutembelea katika kiwanda cha Ufunuo Publishing House ambapo uzalishaji wa vitabu, lesoni na majarida mbalimbali kwa kanisa la Waadventista wa Sabato hapa nchini Tanzania unafanyika. Katika kituo hiki tutakwenda kuona sehemu mbalimbali na kwa namna gani vitu na vitabu vinazalishwa katika eneo hili. Endelea kufuatana nasi kwa ajili ya kujionea hayo yote. Lakini pia mpenzi mtazamaji, nipende kukuomba na kukushauri uweze kupenda na kuhudhuria katika eneo hili. Utaweza kujifunza namna gani uzalishaji unafanyika, lakini pia utaenda kujifunza ni kwa namna gani unaweza ukapata vitabu hivyo ukavitumia katika maisha yako na vikawa ni baraka zaidi. Endelea kufuatana nasi.
Kuna mashine tatu ambazo ni za kukata karatasi. Hii ndio mashine ya kwanza kabisa humu ndani. Hii kukata karatasi. Inaitwa trimming machine au cutting machine. Cutting machine. Ni ya Ujerumani. Chuma cha pua. Yaani mpaka ije, yani ife kabisa kama haiwezi kufanya kazi. Pua zina maisha marefu sana. Ndio.
Biblia zenyewe au hapa mzalishi Biblia?
Sasa Biblia, kwa mfano hapa sisi haturuhusiwi kuchapa Biblia. Haturuhusiwi kabisa. Labda utauliza kwa nini? Biblia inachapwa na chama cha Biblia. Umeona? Wameweka udhibiti fulani hivi kama mtu atachapi Biblia asije akaingiza maneno yake. Yaani tukigundulika kama hapa tunachapa Biblia, kiwanda kinaweza kikafungwa kabisa. Na kazi tunazofanya sisi hapa sasa ni kazi za kanisa tu na kazi za nje ambazo hazihusiani na vilevi. Umeshanielewa eh? Madawa ya kulevya na vitu kama hivyo.
Kitabu changu kinaruhusiwa kuja kupublishiwa hapa?
Ya unaruhusiwa. Vitabu vya wanafunzi wa vyuo vikuu, SUA hapa maprofesa akaandika kitabu analeta hapa tunamchapia. Yeah.
Labda nijue pia swali lingine mzee, samani, lakini wafanyakazi wa hapo ofisini wote ni Waadventista au ni wanataaluma?
Sawa. Uweze kuwa mwajiriwa hapa lazima uwe kwenye system, uwe Mwadventista Msabato. Kwa mfano kule kwa wahariri kule asilimia karibu 90 ya wahariri ni wachungaji. Umeona? Ili machapisho yetu yasije yakaita vitu vingine.
Kwa maana hiyo na wewe ni Msabato, si ndio?
Wa kuzaliwa.
Sasa hizi mashine hizi zinakuwa zinatoka wapi? Hapa hapa Tanzania au kuna nchi ambayo umeingia nayo ubia leta hizi mashine au inakuwaje?
Mashine nyingi tu za humu ndani, hakuna mashine ya Tanzania. Mashine nyingi za Kijerumani. Umeona? Kwa hiyo tukitaka mashine tunaenda kwenye mtandao labda au tunawasiliana kulikuwa na mameneja waliofanya kazi hapa wazungu eh? Mara nyingi huwa tunawatumia wao. Mchungaji Thomas Rasu. Nadhani mshamsikia eh? Sasa yuko baada ya kwenda kufungwa akaomba hizo mashine zifanye nini? Baada ya mashine tuletwe hapa. Na baada ya mashine hizo moja ni hiyo hapo, hiyo cutting machine hapo. Yes. Nyingine ni hiyo mnayosikia inapiga kelele hapo inakunja. Nyingine ni mashine inayo stitch vitabu pale. Mtaziona. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mashine tunazo hapa ni mashine zinazotoka nje.
Wanasema urudie maana hawajaona ilipotokea.
Umeona sasa hapa nikitumia mikono hii miwili ndio kitu kinafanya nini? Kitashuka. Umeona? Njoo.
Dada, kuwa na ujasiri. Sawa?
Ngoja. Umeona?
Mimi na swali.
Haya, swali.
Kwa hiyo kazi ya hii mashine yenyewe ni kukata tu, haina kazi tofauti na hiyo.
Ni kukata tu. Haina tofauti na kazi hiyo. Na kazi zetu tunazikata kwa size ya nini? Ya aina ya kitabu. Kwa mfano ile lesoni ya vijana wadogo, si mnazifahamu eh? Size yake ni A2 lakini ni size 42 kwa 56. Ina maana upana wa karatasi 42, urefu wa karatasi 50 na ngapi? Na 6. Inchi za mbali ni 41.5 kwa 56.
Sasa Sasa yani hiyo hii vipimo kabla ya kukata unakuwa umeviseti kwenye system au inakuwaje?
Aha. Hivi vipimo hii nani yake ikiwa nzima, hii kalkuleta yake hii unaviseti hapa kwenye kalkuleta hapa. Umeshanielewa eh? Yeah. Unaviseti, unakata ya 10 sha. Yaani ukishaingiza karatasi hivi, ukimaliza kuikata tu, nikishamaliza kukata hivi, ile kalkuleta yangu ile inaniambia sasa utakata kwa saizi fulani. Umeona eh? Lakini sasa hivi huwa tunatumia rula. Hii hapa. Unaipima karatasi kwa rula. Inakupa kipimo chako. Okay, nitakata kwa 42 eh. Unazungusha kwa mkono hivi. Unarudisha mashine nyuma mpaka kipimo chako kifike mara pake. Ndipo unafanya nini? Unakata sasa. Na kazi nyingi tunazofanya humu ndani ni aina ya size mbili tu. Kuna size ya A1 na A2. Na maana karatasi ya size ya A1 ni kama hii hapa. Hii ni karatasi ya size ya A1. Ina maana ikiwa A2 inakuwa hapa. Na nani yake hii hapa. Ina maana kuna kazi ambayo ni A0 ambayo ni 84.1 kwa 189.9. A1 59.4 kwa 84. A2 hiyo hapo. Ina maana hii ndio A1 hii. A3 hiyo hapo. A4 hiyo hapo. A5 hiyo hapo. A6, A7, A8, 9, yaani kwa karatasi mpaka hii.
12.
Kwa hiyo ikiwa A1 hii hapa, A2 hapa, si ndio? A3 inakuja hapa. A4 sawa? Hapo unakwenda A5, A6.
Hapo fold machine.
Ndio hii hapa jina lake.
Fold machine hii. Ndio kazi ya mashine hii. Kwa hiyo mkunjo wa kwanza unakuwa pale. Hapa napanga peji. Hii ni faili. Naweka faili hapa. Na karatasi nakunja naweka hapa. Na kuweka kulingana na peji zinavyokwenda. Kwa mfano kama hii ukurasa wake ni namba 25. Unaiona hii 25. Kawaida yangu hapa kwa vile ni mkunjo miwili inabidi niweke namba 25 ikae chini. Ndio hii hapa. Unaona namba 26 hii iko chini hapa. Namba 26 iko juu. Namba 25 inakuwa hapa chini. Kwa hiyo inapokunja hapa inaenda mpaka pale. Hapa njoo angalia. Karatasi inaingia kwenye chaga hapa. Inaingia kwenye chaga hapa. Alafu inakuja mpaka hapa. Inakunjwa mkunjo wa kwanza huu. Hii inakuwa hivi. Unaona eh?
Sawa sawa.
Ikishakuwa hivyo karatasi inazama chini. Kuna rola hizi hapa mnaziona hizi. Nyingine inavuta, nyingine inavuta kwenda chini. Ikishatoka hivi inaingia kwenye chaga hapo juu hapo. Kwa ng'ambo kwenye chaga hizi hapo. Unaona eh? Ikishakuwa hapa inateremka inakuja mpaka hapa. Inaingia ndani hapa, inapandishwa, inakwenda hapa, inakunjwa huu mkunjo wa pili hapa hivi. Unaona? Ikishakunjwa mkunjo wa pili hapa, namba yangu 25 hii inatokea pale. Umenielewa? Unaona mfano huo? Unaona? Namba 26 inakuwa juu, namba 25 inakuwa chini. Ikifika pale namba 25 inatokeza juu.
Hii mashine kazi yake kubwa ni kuweka pini na pamoja na cover pamoja na kukata moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naweka kitabu ili kikapigwe pini pamoja na kuwekwa cover ili kiwe tayari kwa ajili ya kusomwa. Ndio kazi nayoifanya hapa ya kutupia kitabu kimoja kimoja kama unavyoona.
Aha. Wewe unakuwa unafanya kwa mfumo kama huu.
Hiki kitabu baada ya kutoka kuchanganywa peji, baada ya kukamilika ndio kinaletwa hapa na kitupia kimoja kimoja ili kikapigwe cover kama unavyoona hapo mbele, kinapigwa cover, kinawekwa cover, kisha kinaenda kumaliziwa, kinawekwa pini.
Mimi ni supervisor wa kitengo cha binding na pia nina operate mashine hizi. Mashine hii inaitwa side stitcher, na hii mashine inavyofanya kazi inachukua cover yenyewe, alafu inakunja cover, Halafu inapiga pini na inakata yenyewe. Kwa hiyo kitabu kikitoka kinakuwa kimeshakamilika. Kama unavyoona hapo, hapo ni cover inachukuliwa. Ukiangalia hapo chini, mashine inakunja cover, inavalisha kwenye kitabu, halafu ikifika hapa, hapa inapima ukubwa wa kitabu au wembamba wa kitabu ili iweze kusensi kupiga pini hapa. Kwa hiyo ukishapiga pini inakuja pale inarushwa kwenye mkanda. Ikishafika hapa, hapa ndipo mahali ambapo kuna visu vitatu. Hapa kuna kisu na kule kuna kisu na hapa mbele kuna kisu. Kwa hiyo ikifika hapo kinakatwa, kinakuja kwenye kisu cha mwisho, kikikatwa kitabu kinatoka kikiwa safi kabisa pale. Kwa hiyo kikitoka hapo vitu vinapakiwa kwenye box, tunafunga.
Mimi niko kitengo cha binding. Na bind vitabu kama hivi unavyoona kwenye mashine. Kwanza tunachanganya, tukimaliza kuchanganya tunaleta kwenye mashine, tuna bind. Na mwisho tunafanya packing kwa ajili ya kuondoka.
Na dada Nyachilo, wewe naye upo hapa kwa kazi hiyo hiyo au kazi yako ni nini au umeamua kumsaidia mwenzio?
Nipo kwa kazi hii.
Upo kazini. Kwa kazi ni moja hiyo hiyo.
Kazi ni moja hii, ndio maana tunashirikiana. Unaponiongelesha nachanganya kabisa kwa sababu nahesabu.
Kwa kumbe unakuwa unahesabu moja kwa moja.
Nahesabu moja kwa moja, ndio maana unaona zinapakiwa hapo. Kwa hiyo nikiweka idadi tofauti inakuwa sio vizuri. Kuna zinazozidi, zinazopungua. Kwa hiyo lazima niweke 5 kwa 5, ina maana ziwe 10.
Aha. Basi tunashukuru sana, tumeelewa kazi yako. Mungu akubariki sana.
Na wewe pia ubarikiwe.
Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, tupo hapa katika kiwanda hiki cha Ufunuo Publishing House, na hapa tumeingia moja kati ya ofisi ambazo zinahusika na masuala mazima ya uendeshaji wa kiwanda hiki. Tunaye pasta hapa, ataenda kutuambia anaitwa Pasta nani na anajihusisha na nini hasa katika kiwanda hiki. Pasta, karibu.
Okay, asante. Mimi naitwa Pastor Praygod Rabson Zota, ni mtafsiri na hiki kiwanda chetu kinaitwa Ufunuo Publishing House. Ni kiwanda ambacho kinaandaa vitabu vya malezi ya kiroho na kimaadili. Kwa hiyo katika hali ya pekee vitabu hivyo vinachapwa na vingi vinasambazwa na wainjilisti wa vitabu kwenye kanisa letu, lakini watu wote wanavipata na kuvisoma kwa vile viko kwa ajili ya maadili ambayo yanawafaa watu wote, na wainjilisti wa watu wa vitabu wakipeleka wanapelekea watu wote. Yeah.
Labda katika ofisi yako unajishughulisha na nini hasa?
Mimi najihusisha na kutafsiri. Kwa hiyo mara nyingi vitu vyetu vingi vinakuja kwa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo tunavitafsiri viwe Kiswahili. Kanisa la Waadventista wa Sabato liko kama jeshi, na jeshi lina mahali wanapoandaa silaha. Kwa hiyo silaha zetu zinaandaliwa hapa. Kwa hiyo ukiwa mchungaji unatakiwa utumie silaha iliyokubalika. Na kwenye vita yetu ya kiroho Waadventista tunatumia Biblia ambayo inapatikana kwenye chama cha Biblia, lakini tuna vitabu vinaitwa lesoni, hivyo vinafanana mahali pote, kwa hiyo lazima vitafsiriwe hapa. Alafu vitabu vyovyote vile ambavyo hata mwandishi yote anataka kuandika vinapitia hapa ili vipimwe kwamba viko kwenye kiwango cha maadili yetu au vipi. Na vitabu vyetu vingi vinahusu vya maadili, vina masomo ya vijana, masomo ya ndoa na masomo ya kiroho. Kwa hiyo ni mambo mazuri. Alafu kitaaluma, kanisa letu linajali sana taaluma. Kwa hiyo utakuta kwamba wanafunzi wengi kama hawa mliopita wa TUCASA tunawapenda kwa vile tunajua ndio mtakaochukua hatamu za uongozi wakati fulani. Na jambo ambalo nilikuwa na wachokoza wenzenu ni kwamba kuna watu ambao wanachukua degree lakini bado wanajiita chekechea. Kuta mtu kahitimu alafu anasumbua kijijini anasema unajua sijapata ajira. Sasa ndio nilikuwa nawaambia kwamba ukiwa na degree lazima uweze kuwa mbunifu, kujua kazi unayofanya. Wengine walikuwa wanashangaa wanasema, Pastor, sasa wewe mtafsiri ulisomea huu ufundi wapi? Na nikawa na rafiki yangu anasema mimi nimesomea utafsiri chuo kikuu cha Dodoma. Sasa utafsiri sio lazima uwe umesomea Dodoma.
Lakini ujiprove that you are capable of doing it. Kwa hiyo wengine tumesomea uchungaji, halafu Kiingereza haikuwa meja yetu wala Kiswahili, lakini katika kusoma hiyo degree yetu ya hesabu na uchungaji tulikuwa hatuwi wajinga, tunachukua kozi za Kiingereza na za hiki. Na pia mnajua degree holder lazima asome mambo mbalimbali. Kwa hiyo sasa unapopata ajira unakuwa capable. Umeshanielewa? Kwa hiyo ndio nilikuwa naambia usiwe mtu umesomea tu kajitu kamoja, unaringa na hako, usipopata hapo unalalamika na kwamba hawanipi ajira. Na ndio nikamwambia ukisoma chuoni unaweza uwe na meja mbili au wengine hata tatu, ili ukija uwe flexible kwenda popote. Kama ni mambo ya education you can do, mambo ya uhasibu unafanya, basi ukipewa kazi unafanya kwa uzuri. Lakini ukishahitimu alafu uchangamki ni hasara.
Na mpenzi mtazamaji wa PMP TV, tunazidi kusafiri na kuendelea tena katika ofisi mbalimbali zinazopatikana hapa katika kituo hiki cha Ufunuo Publishing House. Baada ya kupita katika ofisi ya mtafasiri, sasa tumefika katika ofisi ambapo uhakiki wa kile ambacho kimekwisha kutafasiriwa unaweza kufanyika. Pastor atatuambia anaitwa nani na atatuambia kazi hii ya uhakiki inafanyika vipi. Pastor, karibu.
Mimi naitwa Baraka Gayo. Kazi ya uhakiki au proofreading ni kusoma, kuhakikisha kwamba walivyotafsiri kwanza Kiswahili kimekaa vizuri kabla haijaenda kwa walaji, kwa Kiswahili yote tunachotumia kile kilicho sanifu. Lakini pia tunaonyesha errors ambazo zinatokana na typing kabla hazijaenda. Yaani kwa mfano mimi naitwa Baraka, lakini unaweza kukuta imeandikwa Baraku. Kwa hiyo zile kuu lazima tuzione, ile u tuione kabla haijaenda, kwa sababu ikitoka hapa inaenda moja kwa moja kwa ajili ya process ya kutengenezwa kitabu. Kwa hiyo kazi ya hapa kama unavyoona hapa ni makosa mbalimbali hapa, baada ya kutumia napitia kitabu hiki cha Ufunuo ambacho kilitoka kwa tafsiri. Sasa hapa naonyesha Kiswahili, naonyesha makosa ya kiuchapaji ambayo yako kwenye kitabu. Sasa inafanyiwa marekebisho, baada ya marekebisho kinaendelea na process ya kutengenezwa kitabu.
Namuona pasta hapa akijaribu kusoma kwa kutumia akili ya kawaida. Ni kwa vipi au ni changamoto gani unakumbana nayo unapokuwa ukifanya uhakiki huu kwa kutumia njia ya kusoma tu kawaida kwa vitabu vikubwa zaidi?
Kazi ina changamoto nyingi. Kwanza unachoka kwa sababu kusoma muda wote, yani muda wote wewe ni kusoma, ni changamoto kubwa, inahitaji kujitahidi. Lakini hata hivyo Mungu anasaidia kwa sababu ni kazi yake tunaifanya kadri inavyotakiwa. Kwa hiyo unasoma, ukiona kidogo kichwa kimenani, basi unaenda unapumzika kidogo, alafu unaendelea na kazi, kwa sababu hii kazi japokuwa ina changamoto kama mnavyojua habari za kusoma zilivyo na changamoto, lakini lazima ifanyike, la sivyo kazi haiwezi kufanyika. Lakini changamoto zingine ni za kawaida. Changamoto kubwa ni hiyo. Changamoto zingine ni za kawaida tu. Kazi ya kukaa tangu asubuhi mpaka jioni, najua changamoto zake zilivyo, maana unavyokaa umekaa ndio kazi sasa. Kwa vile ndio kazi tumeipokea kama ilivyo. Lakini kuhusiana na tafsiri zetu, ni watafsiri ni wazuri, kwa sababu hakuna mtafsiri mgeni, ni Watanzania ambao wanafahamu Kiswahili vizuri. Kwa hiyo changamoto za lugha ni chache sana sana, changamoto za kutokana na typing kwa sababu ya wapiga wana uharaka ule na nini, hizo labda unaweza kukuta ni changamoto nyingi, lakini Viswahili vichache sana tunarekebisha, japokuwa vipo, kwa sababu wanajitahidi sana.
Asante. Mhakiki huyu amejaribu kutuelezea changamoto pia ambazo amejaribu kukumbana nazo wakati akifanya kazi hii. Lakini sasa tutakwenda kumsikia anazungumziaje wanaTUCASA ambao wamekuja kutembelea katika kituo hiki. Wito wako kwa wanaTUCASA ni upi?
Kwanza nimefurahi kuwaona, sijawahi kuona wanaTUCASA wamekuja hapa. Wanakuja watu mbalimbali wengi tu, wanafunzi nini, wafanyakazi mbalimbali wanakuja, lakini TUCASA kama TUCASA ilikuwa haijaja. Na sijajua ni TUCASA kutokea wapi, lakini alafu mnatokea mbali kweli kweli. Kwa hiyo mimi nawatia moyo kwa kufanya hivi ni kwamba kwanza mmeipa kipaumbele kazi ya Mungu. Mngeweza kwenda popote, kwa sababu hapa Morogoro kuna sehemu nyingi ambazo mngeweza kutumia muda wenu sasa kutembelea, lakini mmeona mje katika kiwanda ambacho kinatengeneza neno la Mungu, kwa sababu hapa ndipo ambapo kazi ya Mungu inafanyika, inaanza, yani chimbuko lake liko hapa, vitabu vyote, lesoni zote, nini na nini. Kwa hiyo mmeipa kipaumbele. Kwa hiyo mimi Natoa rai kwenu, napendekeza kwamba kwanza mkiombee kiwanda, alafu pia muombe wafanyakazi wa hapa, ili kwamba Bwana aweze kuwatumia kwa ajili ya kufanya lile kusudi halisi. Alafu na ninyi mwe na njozi ya kuifanya kazi ya Mungu. Hizi kazi zingine hizi ni kazi tu hizi zingine, lakini kazi hii ndio wito wetu. Kwa sababu ninyi washiriki mnaelewa wito wetu mkuu ni kupeleka Injili. Kila anayekuwa muumini basi anapeleka. Na kila anayekuwa muumini basi kazi yake ni kualika, ni kualika, ni kualika mpaka Yesu atakapokuja. Kwa hiyo na watu mmefanya kazi nzuri, mmekuwa na moyo mzuri, basi mnapotoka hapa kwanza waambieni wengine ambao hawakuja kwamba tunacho kiwanda na kiko kazini na wafanyakazi wako kazini, wanahitaji maombi. Na sisi pia tunawaombea kwamba muingie kazini, na wengine wewe hapa ni wachungaji. Msije mkakataa wito, kama kuna kitu kinasukuma sukuma msikatae. Kwa hiyo jiungeni na kazi ya Bwana ili kazi ifanyike.
Amina, asante sana. Alikuwa ni mhakiki ambaye alikuwa akijaribu kutuelezea ni kwa vipi kazi ya uhakiki wanafanya. Kwako wewe kijana, soma vitabu uweze kupata maarifa. Kama pasta alivyosema, tuingie kazini, tufanye kazi ya Bwana, maana tuko katika siku za mwisho. Mungu akubariki, endelea kufuatana nami. Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, tunazidi kuendelea mbele katika ofisi ambazo zinapatikana hapa Ufunuo Publishing House. Baada ya kupita kwa mtafasiri kisha mhakiki, sasa tumeingia katika ofisi ya mhariri. Mhariri huyu ataenda kutuambia anaitwa nani. Pastor, unaitwa nani?
Mimi naitwa Pastor Musa Daniel Mika. Kwa sasa nina kazi yangu hasa hapa ni meneja wa TEHAMA na nafanya pia kazi ya ufasiri, ingawa kwa sasa nina act pia kama na kaimu nafasi ya mhariri mkuu wa kiwanda.
Asante. Amesema ni mfasiri lakini pia anakaimu nafasi ya mhariri. Kwa wakati fulani tumejaribu kujiuliza uhariri ni nini, ataenda kutuambia kwa siku ya leo. Hivi mhariri anafanya kazi gani? Tuambie, mhariri anafanya kazi gani, Pastor?
Labda niseme mhariri ni mtu anayesimamia kuhakikisha kwamba chapisho linatoka kwa viwango vyote vinavyostahili, kwa maana ya usahihi, kwa maana ya graphics ziko vizuri, kila kitu chake kiwakilishe kile ambacho ni viwango vya shirika. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yake ya msingi. Material, ile maudhui yake yawe mazuri, na kando ya uzuri wa maudhui yawe ya kweli, alafu ya na namna ambayo ina katika lugha ambayo inaweza ikawafikia wale ambao ni walengwa. Yeah.
Tunajaribu kuona kwamba kumbe tunapoona vitabu ni vizuri, maneno yako vizuri, picha zinapendeza na lugha fasaha, ni kazi ya mhariri pia kuhakiki mambo kama hayo. Lakini kuna changamoto ambazo wahariri wengi wamekuwa wakikumbana nazo na kupelekea vitabu au magazeti au kufungiwa. Pastor, unakabili vipi changamoto kama hii?
Asante. Ni kweli kwamba hata kazi ya uhariri na sheria ambazo zinaisimamia, na kwa hiyo moja ya vitu vya kufanya ni kuhakikisha kwamba wale wote wanaohusika katika uandishi wanafuata zile sheria, wanazijua. Kwa bahati nzuri katika timu yetu wengine wetu tumetrain pia katika sheria, na kwa hiyo inakuwa ni faida ya kufanya tulinde zile sheria. Kwa hiyo kimsingi hasa mimi ningesema utatuzi mkubwa ni kuelewa, alafu kuhakikisha kwamba mnatenda kazi kulingana na zile sheria za nchi na kuelimisha wale wote ambao wanafanya kazi. Na hatujakuwa, nimefanya kazi hapa mwaka 2005 mpaka na 10, baadaye nikarudi tena. Sikumbuki wakati tulipoitwa na kusemeshwa kwamba tumekiuka sheria ya nchi hata mara moja. Kwa hiyo nadhani hiyo haijawa changamoto kubwa kwetu.
Sawa, tuna kumbe kitu kikubwa ambacho kinawasaidia kuweza kufanya kazi yao kwa ufanisi ni kufuata sheria. Wewe na mimi pia tuweze kufuata sheria iwe mashuleni, lakini pia tusisahau kufuata sheria za Mungu. Lakini Pastor, tumetembelewa na wanatukasa kwa siku ya leo. Unazungumziaje ujio wa wanatukasa mahali hapa?
Kwanza niseme tunafurahi kwamba mnaweza kuona kiwanda chetu ambacho ni chenu. Na nadhani tua kama hizi ni za kujifunza. Nataka kuamini mmejifunza mengi. Kwetu sisi ni baraka, maana mtaenda mtutangaze kila mnakoenda. Kwa hiyo tuna waomba tu mchukue yote mliyopata mkayatangaze kwa faida ya kazi ya Mungu.
Amina. Alikuwa ni mhariri na mtafasiri pia kutoka hapa Ufunuo Publishing House. Endelea kufuatana nami, nitaweza kujuza mengi zaidi kutoka katika kituo hiki na hakika utabarikiwa.
Mtazamaji wa PMP TV, tunazidi kusafiri katika eneo hili la Ufunuo Publishing Home. Lakini tumefika hapa ambapo ni duka linalouza vitabu mbalimbali ambavyo vinazalishwa Ufunuo Publishing House. Na katika eneo duka hili kuna vitabu mbalimbali ambavyo vinaweza kukujenga wewe kijana kiroho, kimwili na kiakili pia. Kuna vitabu ambavyo vinaelezea unabii, lakini kuna vitabu vinavyoelezea kuhusu afya, lakini pia kuna vitabu vinavyoendelea kutukuza kiroho zaidi na kutuonyesha njia ya kuweza kumfikia Kristo. Wito wangu kwako wewe kijana, nunua vitabu, penda kusoma vitabu ili uweze kupata maarifa zaidi ya kumjua Mungu na iwe rahisi kwako kupeleka ujumbe kwa watu ambao hawajaweza kumfahamu Mungu, na Mungu atakubariki. Na mpenzi mtazamaji wa PMP TV, tunazidi kusafiri na kutembelea maeneo yanayopatikana hapa katika eneo hili la Ufunuo Publishing House. Na hapa tumefika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Msufini. Kama tunavyoliona kanisa letu ndio hili hapa, ambapo wakazi wa eneo hili wamekuwa wakimwabudu Mungu mahali hapa. Lakini sambamba na hilo, nyumba hii, kanisa hii ina mpango wa kujenga nyumba ya mchungaji katika eneo hili kama tunavyoona mahali pale. Lakini pia katika eneo hili kuna mkakati wa kujenga kanisa la watoto. Ama hakika ashukuriwe Bwana kwa ajili ya wanakanisa hawa hapa Msufini. Kama tunavyoona ni msingi ambao umeanzishwa kwa ajili ya kujenga kanisa la watoto. Lakini pembeni hapa tunaona ni kisima kwa ajili ya ubatizo. Roho nyingi zimekuwa zikiongolewa na watu wamekuwa wakimkiri Bwana kuwa na mwokozi wa maisha yao. Hapa ndipo eneo ambapo wanafanyiwa ubatizo. Lakini sambamba na hilo, tunacho kibweta na eneo ambalo limekuwa likitumika kwa ajili ya mikutano mbalimbali ya kanisa, sana sana makambi na mikutano mingine mbalimbali inayotokea mahali hapa. Na mahali hapa tumekutana na baadhi ya viongozi wa kanisa. Hapa tutakwenda kumsikiliza mmoja kati ya wazee wa kanisa wa hapa Msufini, atatuambia jina lake, lakini atatoa historia fupi kwa ajili ya kanisa hili la Msufini. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Rioba Mora, ni mmoja kati ya wazee wa kanisa la Misufini hapa katika viwanja vya ECT. In fact hapa ni ECT, Ufunuo Publishing House, mmeiacha pale nyuma. Karibuni sana muendelee kuzoea viwanja hivi. Sisi hapa ni kanisa la Misufini. Kanisa la Misufini ni kanisa wakfu ambalo limekuwepo, limedumu kwa miaka mingi. Lilianza kama kundi hapa tukiabudia kwa majengo yale ya utawala kule katika chumba chao cha conference. Kilipo bana tulitoka nje, kuna vivuli vya miti vizuri sana pale, tukaabudia kwenye vivuli vile hadi tukawa wengi. Hitaji la jengo la kanisa likakua, na pale kipindi kile ikiwa field, ndipo mwenyekiti wa field marehemu Pastor Muruambo Eldad akatupatia eneo hili ndani ya viwanja vya ACT, tukaanza ujenzi na sasa tuna kanisa zuri kama mnavyoliona. Karibuni sana.
Asante. Alikuwa ni mzee wa kanisa katika kanisa hili la Msufini. Sasa endelea kufuatana nami. Wow, mpenzi mtazamaji wa PMP TV, kuna misemo iliyowahi kusema na Waswahili kwamba kutembea kwengi ni kuona mengi. Leo tumejaribu kutembelea katika kituo hiki cha Ufunuo Publishing House, tumeona mengi ambayo hatukuwahi kuiona katika maisha yetu. Lakini wanasema kwamba usione vyaelea vimeundwa. Tumeweza kuona namna ambavyo vitabu vimekuwa vikiandaliwa katika eneo hili kwa ajili yetu sisi ili tuweze kumjua Mungu na kuvisoma zaidi. Lakini mpenzi mtazamaji wa PMP TV, kuna msemo pia unaosema kwamba kukaa mkaa bure si sawa na mtembea bure. Mtembea bure huenda akaokota. Leo wanatukasa wameokota vitu vingi sana kutoka Ufunuo Publishing House. Na kwa hivyo tupende kulishukuru sana kanisa la Waadventista wa Sabato nchini Tanzania kwa kuanzisha kituo hiki ambacho kinaweza kuzalisha vitabu vinavyosambazwa katika maeneo mengi hapa nchini Tanzania. Na hakika vitabu hivi vimekuwa mbaraka mkubwa sana kwa watu wengi na vimeweza kusaidia watu wengi sana kuingia kanisani. Hivyo Mungu aweze kutusaidia kama kanisa, lakini pia atusaidie kama sisi vijana na wanajamii wengine mnaweza kutusikia kwamba tuweze kuwa watu wenye kupenda vitabu, tutumie rasilimali ambazo tumezipata kutoka katika eneo hili kwa ajili ya kupeleka injili mbele, na hakika jina la Bwana litatukuzwa. Maana limesalia neno moja tu kwetu sisi vijana, tumtafute muumba wetu wakati wa ujana wetu. Na tutamtafuta vipi? Ni kupeleka neno lake kwa mataifa, tukiwabatiza na kuwafundisha kama ilivyo agizo la Mwenyezi Mungu katika kitabu kile cha Mathayo 28 fungu la 19 na 20. Ya mpenzi mtazamaji wa PMP TV, hivi ndivyo tunapomalizia hatua yetu katika eneo hili la Ufunuo Publishing House.
Hakika tumebarikiwa na tumeenjoy kwa kweli, na jina la Bwana limetukuzwa. Kwako wewe ambaye hujapata nafasi ya kufika Ufunuo Publishing House, ni kualike uweze kufika siku yoyote kwa ajili ya kujifunza zaidi namna vitabu vinavyozalishwa, na hakika hautaacha kusoma vitabu. Ulikuwa nami ripota wako Rebecca Kabengo kutoka hapa Ufunuo Publishing House. Mpenzi mtazamaji wa PMP TV, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu ya PMP Studio ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi zaidi kutoka hapa katika summit yetu inayofanyika katika eneo la Kitungwa Adventist Secondary School. Hakika utabarikiwa.